Mara baada ya Haji Manara kufanya mkutano na waandishi wa habari leo au juzi kutangaza kwamba anarejea, maswali yalikuwa ni mengi na stori zilikuwa nyingi kuhusiana na utumishi wake au utumikiaji wa adhabu yake aliyofungiwa miaka 2 na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Wengi wakawa wanauliza Haji Manara anarudi vipi wakati hajatumikia adhabu? Leo mara baada ya kumaliza mkutano na waandishi wa habari, wengi wakamuuliza kuna story kwamba inasemekana hujatumikia adhabu yako, na je, umepata barua yoyote kutoka TFF inaonyesha kwamba sasa hivi uko huru kuendelea na shughuli zako za michezo?
Maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, ilikuwa unatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 30 kama sina makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba umesema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans yani. Ali Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzie nao waseme.
Naomba niweke la mwisho kuhusiana na
Na sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushauliza mawili natosha.
kutumikia adhabu. Ilishawahi kusema kwamba hujaanza adhabu yako kutokana na kipindi cha nyuma ulikuwa bado ukijihusisha na mambo ya mpira, wakati adhabu ilikuwa inasema umefungiwa kujihusisha na mambo ya mpira.
Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Mkiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti na kuja na data. Unaponiambia kwanza, swala la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma ile. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako unatakiwa ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au unayo barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia, ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipo ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikukosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi umeuliza swala la pili kuhusu nini?
Young Africans ina msemaji.
Sasa jamani, hilo si nishajibu kwamba hata uko mwanzo mimi nilifanya kazi na Hassan akitambulika afisa habari. Hassan alitambulika kama afisa habari wa Yanga na Ali anatambulika kama afisa habari wa Yanga. Sawa? Sawa.
Sawa.
Mimi nitafanya nao kazi yoyote yule. Hata wewe leo ukipata chakula Yanga ukija utafanya kazi tu. Sawa. La tatu umezungumzia swala la kwamba nilikuwa sija. Sasa hilo mbona kwa nini mnalisema? Mnalisema nyie, watakiwa waseme TFF wawape taarifa Yanga au mimi wale wanaifungia, bwana wewe katika kipindi hiki hujatumikia adhabu. Hiyo naiona tunatoka kwa baadhi ya waandishi. Yaani sijaona mahali TFF wameandika, kwa sababu mpira na adhabu zake huendeshwa kwa kanuni na taratibu. Labda mimi kutumikia kwangu kwenda kuandika post Instagram. Juzi nilikuwa naangalia mechi za Ufaransa. Ufaransa wanacheza na Holland. Paul Pogba akaujiwa akasema hii mechi tukishinda nitakwenda fainali na nitakwenda, kama tutashinda kikombe nitakwenda kupokea kikombe pale Parc de nini si de France. Anaposti kila siku Instagram, haihusiani. Mimi kazi yangu Sikuwa mimi, kazi yangu ni msemaji, sikushiriki kufanya press conference for 2 years. Sikwenda mpirani Tanzania hapa for 2 years. Mimi napenda mpira kuliko kitu chochote. Yaani mimi kazi yangu ni msemaji, sijafanya press. Mshani nafanya press ya Yanga, ndio nilichofungiwa nisijihusishe na mpira, lakini sio kujihusisha kucheza kwa sababu mimi sichezi, sio kujihusisha kuposti, sio kujihusisha labda mimi nahusika na usemaji, nisifanye shughuli za kiusemaji. Irejeeni tena, irejeeni tena hukumu ya mwenyekiti wa kamati ya kwanza, maneno aliyozungumza kabla ya kuzungumza hayo ambayo mnayasema. Nadhani nimekujibu, lakini nasisitiza sana research na data, eh? Next time mkisema mnakuja na reference.